Ni goalkeeper ambaye amecheza mashindano mengi kuliko Ali Salim. Ni goalkeeper ambaye ana umri mkubwa kuliko Ali Salim. Hata mimi naamini swali hili ukimuuliza Ali Salim atakwambia Aishi Manula ni bora kuliko yeye. Habari za kufurahisha kwa sababu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka na afya njema, niko vizuri, niko sawa sawa. Nimetoka Mbagala Kongowe mpaka kufika katika uwanja BENJAMIN MKAPA takriban ni kilomita 3 4 mpaka 5. Mwenyezi Mungu amenilinda kuhakikisha kwamba nakuja kuwa mashahidi wa kushuhudia tamasha la Simba, Simba Day, kilele chao kikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Baada ya kutoka nyumbani na kufika hapa, unaliona ni tamasha limekuwa la aina gani mpaka hivi sasa?
Niseme tu nimepata mshtuko mkubwa sana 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 katika maisha yangu. Nilipokuwa natoka Mbagala Kongowe mpaka kufika maeneo ya kwa Aziz Ali, namna ambavyo movement nilivyoziona za wanasimba ambao wanakuja kushuhudia, kama una moyo mdogo unaweza ukasema mimi sasa taifa siendi, narudi nyumbani nitaangalia kupitia Azam TV. Lakini niwaambie tu wanasimba, niwapongeze tu wanasimba, wameonyesha kitu kikubwa sana katika hili. Kwa hiyo ukiona kwamba ukiniuliza naona tamasha la namna gani, lazima nikiri niseme ni tamasha la kipekee ambalo sijawahi kushuhudia. Kwa mara ya kwanza naloshuhudia kuona umma wa watu saa 4 ya asubuhi, yawezekana muda wote katika uwanja wa BENJAMIN MKAPA unaweza kufunga
Kwa hiyo tamasha hili tutarajie kuliona kwenda kuipindua meza ya tamasha la wananchi,
sana sana, kwa sababu nyinyi mtakuwa mashahidi waandishi wa habari, mmefika mapema hapa. Hali hii ambayo mnaiona sio hali ambayo mlioiona katika siku ya Mwananchi, ni hali tofauti sana. Hii maana yake nini? Watu wa Simba wameitikia wito na ndio maana wamekuja wengi katika uwanja BENJAMIN MKAPA ili kuhakikisha kwamba sherehe yao inakwenda vizuri. Nichukue fursa hii niwapongeze sana management ya Simba, wametenda haki. Maana yake wametoa fursa kila mshabiki wa Simba kuona anakuja kuhudhuria katika tamasha la Simba Day. Maana yake nini? Wameweka viingilio reasonable ambaye kila mwana Simba amepata fursa kuja kuiangalia timu yake.
lakini wanasema kwamba kiingilio ni cha kawaida kutokana na hali ya wengi wa mashabiki wa Simba ni duni, kuwa ndogo.
Unawezekana ukasema kwa sababu ya ufahamu wako, lakini kiuasilia kwanza lazima uangalie hali halisi ya uchumi wa nchi. Ukishaangalia hali halisi ya uchumi wa nchi, lazima uangalie hali halisi ya wale ambao unaofanyaje, unaowaongoza. Hii ni sikukuu brother. Maana yake sikukuu kila mmoja apate fursa ya kuja kushuhudia timu yake, si ndio? Kama mnajifungia ndani, mnaangalia maslahi ya kwenu kuliko kuangalia maslahi za hizi timu, mtakuwa mjatendea haki. Niwaambie tu watani, warudi wakasome katiba ya BMT iliyotungwa mwaka 2012 inayosema hizi timu kwa maana ya Simba na Yanga ni timu za wananchi, si ndio? Maana yake wananchi inapofika katika fursa kwamba hawa watu wanapenda hizi timu, lazima wafanyeje? Waziangalie. Na ndio maana mpaka leo katika swala la uwekezaji wenyewe wananchi au tunasema kwamba wanachama na wapenzi wa hizo timu wanapewa fursa umiliki wa asilimia 51, mwekezaji atapewa fursa 49. Hii yote inadhihirisha kwamba hii timu za nini? Za watu. Lakini kubwa zaidi, huu uwanja BENJAMIN MKAPA unaingiza watu zaidi ya 60,000, lakini sehemu ile kubwa viti 40,000 vya wananchi wa hali ya chini, sio? Maana yake viongozi wa Simba wameangalia na namna ambavyo wana Simba walivyo, Watanzania walivyo, wakatoa fursa kila mmoja aje kuangalia timu yake. Lakini hao niosema kwamba haiwezekani wakaweka shilingi 10,000 ndio hao walioingiza watu bure.
Fungulia mbwa. Fungulia mbwa.
Fungulia mbwa.
Hamna ubishi.
Kile ambacho walichokifanya nilikuwa nakishuhudia mimi miaka 83 84 katika uwanja wa Uhuru. Tunakuja vijana wadogo, tukipata bahati kushika mkono unaingia, ukikosa unajua kuna dakika 25 mpaka 30 za bure zile ambazo watoto wa mjini wanaita fungulia mbwa. Niwaambie tu watani, kujifunza sio dhambi, wajifunze kwa Simba Sports.
Kwa Simba Sports. Tunaenda kwenye siku ya Simba Day na leo ndio kilele cha Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Mpaka hivi sasa kipa Simba hawajamtangaza. Simba kipa yule mara ya kwanza Mbrazili Hali Jojo, imesemekana ameumia mazoezini au ameumia huko alipotoka. Leo surprise gani unaweza ukaenda ukaitarajia siku hii ya leo?
Nafikiri kikubwa surprise hii viongozi wa Simba ndio ambao wanaweza kuijua. Kuna watu wamekuja na dhana kubwa na dhana nyingi ya kuona kana kwamba labda kuna goalkeeper ambaye anaweza kutangazwa, lakini nafikiri kila mmoja asubirie muda, ataona namna ambavyo viongozi wa Simba walivyojipanga. Lakini niseme tu kwangu mimi binafsi kama Kisugu, na imani kubwa sana na Ali Salim. Na imani kubwa sana na Ali Salim. Na kwa sababu kwa nini nasema na imani kubwa sana na Ali Salim? Moja, Amedaka dabi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, tunamkanda goli moja Ally Salim akiwa golini. Lakini pili, Ally Salim huyu ndio aliocheza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na mabingwa wa Afrika nzima. Tunacheza nao taifa, tunakwenda nao kule na tufunga goli moja la kupapachia papachia. Kwa hiyo kwangu binafsi ukiangalia swala la goalkeeping sina wasiwasi. Kikubwa ni kumwamini na kumpa nafasi. Kwangu mimi bado ni goalkeeper ambaye ana kitu kusaidia Simba Sports.
Endapo ikitokea leo surprise Simba wakamtambulisha kipa mwingine,
Ni jambo jema, tutakuwa tunakwenda kutengeneza au kuweka sawa full squad ambayo iliyopo. Unajua? Kwa hiyo kama watafanya hiyo, itakuwa faraja kwa wana Simba na tutalipokea na tutaendelea kuipa support.
Hapo umemzungumzia Ali Salim, hebu tuweke mezani hawa au tuweke katika uzani Ali Salim pamoja na Aishi Manula Air Tanzania, ubora wao hapa unaweza kuwalinganishaje?
Ni watu wawili tofauti. Kwa sababu unapozungumzia Aishi Manula lazima ukiri unamzungumzia goalkeeper ambaye ameshamachua. Ni goalkeeper ambaye amecheza mashindano mengi kuliko Ali Salim. Ni goalkeeper ambaye ana umri mkubwa kuliko Ali Salim. Hata mimi naamini swali hili ukimuuliza Ali Salim atakwambia Aishi Manula ni bora kuliko yeye.
Leo Luis Miquissone, Watanzania wengi na mashabiki wa Simba wana imani kwenda kumuona Luis Miquissone kwa mara nyingine tena misimu ile mitatu iliyopita. Wewe Kisugu, mwanachama wa klabu ya Simba, ni nguli na mwanashabiki pia, una imani na Luis Miquissone kutoka kule na kurudi hapa Tanzania?
Si Luis Miquissone tu, na imani na wachezaji wote waliosajiliwa Simba Sports mwaka huu. Kwa sababu Simba tuna management ambayo watu wana uhakika, watu wenye mtazamo sana, watu ambao wamemachua katika swala la football. Wanapokwenda kufanya usajili wa wachezaji, maana yake hawamwangalii mchezaji mmoja, wanaangalia full squad ambayo itakayeleta mageuzi na mapinduzi makubwa katika Simba, ambayo itatupeleka nusu finali ama kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu lazima ujue tuna dhamana kubwa sana kwenye football ya nchi. Maana yake kwamba sisi tunawakilisha nchi katika mashindano makubwa klabu bingwa barani Afrika. Pia tunawakilisha katika mashindano ya Super League katika bara la Afrika. Sasa kuna kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuna kuwakilisha Afrika Mashariki na Kati. Ndio klabu pekee tunaye wakilisha katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya Super League. Maana yake lazima tuwe na full squad. Kwa hiyo ukimtaja full squad, mmoja wapo ndani ya full squad unamtaja Luis Miquissone. Ukitaja full squad ya Simba ndani yake unamtaja Fabius Ngoma. Ukitaja full squad ya Simba ndani yake unamtaja Onana. Kwa hiyo nimekuja siku kumwangalia Luis Miquissone. Naamini wana Simba wote wamekuja kwa kuiangalia kikosi chao kitakachokwenda kuwakilisha 23 24.
Power Dynamo ni kipimo tosha kwa klabu ya Simba?
Ya, ni mabingwa Zambia. Ni watu ambao wanawakilisha nchi yao katika mashindano makubwa Zambia. Lakini kuna watu cha ajabu wanasema eti Power Dynamo ni timu ndogo, kwa nini wameileta? Sisi tumeleta timu ambayo inacheza katika mashindano ya klabu bingwa. Wao wameleta timu haipo. Kaizer Chiefs haipo. Maana yake uzani hapa ni tofauti. Na ukiangalia rekodi na historia nzuri ya Power Dynamo huwezi ukalinganisha na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tumeleta timu ambayo tunaamini tutakwenda kukutana nayo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwangu ni kipimo tosha kwa sababu ni timu ambayo inashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika, pia ni timu ambayo ni mabingwa wa Zambia.
Shukrani Kisugu.
Asante sana, nashukuru.